Mtu wa Galilaya. Nampenda Yesu mtu wa Galilaya, mizigo achukua, dhambi yaondoa. Nampenda Yesu mtu wa Galilaya. Nampenda Yesu mtu wa Galilaya. Nampenda Yesu mtu wa Galilaya. Mizigo achukua, dhambi yaondoa. Nampenda Yesu mtu wa Galilaya. Nampenda Yesu mtu wa Galilaya. Nampenda Yesu mtu wa Galilaya. Mizigo achukua, dhambi yaondoa. Nampenda Yesu mtu wa Galilaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yu mwema, yu mwema Yesu. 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 Yesu yu mwema, ema, yu mwema. Yu mwema, yu mwema. Yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu. Yesu yu mwema, ema, yu mwema. Yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu. Yesu wangine, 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 wangine Yesu, wangine, wangine Yesu, wangine, wangine Yesu, Yesu wangine, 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 wangine Yesu, wangine, wangine Yesu, wangine, wangine Yesu. Yesu yu mwiza, ari mwiza, ari mwiza Yesu, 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 Nzambe malamu. Sasa wewe imba kwa lugha yako. Uniimbie kidogo katika lugha yako ambayo unaijua, useme Yesu ni mwema, Yesu ni nzuri. Jésus le bien. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu watoto wa Baba, na amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Karibuni sana. Leo nataka tuongelee neno nzuri sana hili ambalo Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu kuhusu habari za kunena kwa lugha. Nataka tuongee kuhusu hili habari za kunena kwa lugha. Biblia inasemaje kuhusu kunena kwa lugha? Sababu hili ni moja miongoni mwa mambo ambayo Wakristo wanaendelea kuyaharibu katika siku za leo. Ili swala nzima la kunena kwa lugha, watu katika makanisa, katika maimani tofauti wanaendelea kulitumia vibaya. Na sisi kama Wakristo lazima turudishe kila kitu kwenye Biblia. Sababu tusiporudisha kila kitu kwenye Biblia, mwisho wake utakuwa mbaya mno. Na tutaendelea kufanyafanya hivyo na mpaka mwishowe tunaacha neno la Mungu kabisa, tunaanza kutembea kulingana na mawazo ya wanadamu. Ni hivyo jinsi waliotutangulia pia walienda kinyume bila wewe kujitambua. Kila wakati unapoongeza mawazo yako kwenye neno la Mungu, hapo ndio mwanzo wa dhehebu. Ndio maana sisi sio dhehebu. Kwa nini sisi sio dhehebu? Kwa sababu hatuna mtu anayetumiliki juu, anayetudictate neno la Bwana, anayetupatia na kutuonyesha la kufanya kuhusu neno la Bwana.
Huyu mtu kwetu hayupo. Sisi aliye juu yetu ni Roho Mtakatifu peke yake, na huyo peke yake ndiye anaweza kutuongoza kuhusu neno la Bwana. Hakuna mtu ambaye yuko mahali fulani atatuambia makanisani kote mhubiri hivi leo. No. Kuna mtu kama huyo zizi kwetu? Hapana. Ni Roho Mtakatifu peke yake anatuambia na anavuvia huyo mhubiri atakayehubiri siku ya leo ni kipi cha kuhubiri. Hakuna mtu aliye juu yetu kwa kutuambia sisi kitu cha kufanya. Hakuna. Ni Roho Mtakatifu peke yake. Na hiyo ndio maana sisi sio dhehebu. Sema amen. Hatuongozwi na akili za mwanadamu. Sababu tunajua mwanadamu ni mwanadamu tu, ni udongo utarudi udongoni. Hatuongozwi na maono ya mwanadamu. Hapana. Tunaongozwa na maono ya Roho Mtakatifu. Na sisi tunaamini kitu kimoja, kwamba Mungu atakuongoza tu kulingana na neno lake. Kwa hiyo unaweza ukasema Mungu ameniongoza nifanye hiki, tutakichunguza kwenye maandiko. This is what we believe. Tukiona unachodai kuongozwa na Mungu hakiko katika maandiko, hatuwezi kubaliana na wewe, hata ufanye nini, hata uite marais wote hata uwe ni askofu. Kama unachojaribu kutuaminisha hakiambatani na maandiko kuanza kijarata mpaka kijarata kingine, we will never ever accept what you are saying. We can't agree with you because what you are saying is not scriptural. Kwa hiyo tunasimamia kwenye maandiko huku tukiongozwa na Roho Mtakatifu na tukiamini kazi ya Roho Mtakatifu ni kuja kuuisha maandiko, kufanya maandiko yawe hai. Sema amen. Kwa hiyo tutaongea kuhusu hili swala la kunena kwa lugha leo. Kunena kwa lugha ni nini? Na kwa nini watu wengi wameelewa vibaya hili swali la kunena kwa lugha? Haleluya. Wane, wane, Yesu ale wane. Wane, wane, Yesu ale wane. Wane, wane, Yesu ale wane. Yesu mwana wa Abecha. Kemba ale wane, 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 Yesu ale wane. Wane, wane, Yesu ale wane. Wane, wane, Yesu ale wane. Yesu mwana wa Abecha. Yesu ale wane, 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 Yesu ale wane. Wane, wane, Yesu ale wane. Wane, wane, Yesu ale wane. Yesu mwana wa Abecha. Eti Yesu ni wangu. Na wewe pia imba Yesu ni wako. Wane, wane, Yesu ale wane. Oh, wane, wane, Yesu ale wane. Wane, wane, Yesu ale wane. Yesu mwana wa Abecha. Kemba ale wane, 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 Yesu ale wane. Wane, wane, Yesu ale wane. Wane, wane, Yesu ale wane. Yesu mwana wa Abecha. Haleluya. Kwa hiyo ni wimbo mzuri sana huo katika lugha yangu mama, kwamba Yesu ni wangu, Yesu mwana wa Abecha. Kwanza nataka tujue kitu kimoja kwamba kunena kwa lugha ni karama. Na hilo imenenwa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 na mstari wake wa 10. Biblia yangu inasema hivi katika jina la Yesu Kristo. Wakristo wa leo hawasomi Biblia. Walio wengi sana hawajali tena kusoma Biblia. Jamani, mwe mnasoma Biblia. Sababu bila kusoma Biblia mwisho wake utaanza kukubali mawazo ya wanadamu. Wakorinto wa kwanza 12:10 nasema hivi: na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Kwa hiyo katika karama hizi 9 ambazo Mungu amepea kanisa, ambazo Mungu amepea kanisa lake, miongoni mwa hizo karama 9 kuna karama ya kunena kwa lugha.
Haleluya. Katika karama hizo tisa, karama ya kwanza ni neno la hekima. Karama ya pili ni neno la maarifa. Karama ya tatu ni imani. Karama ya imani ipo. Karama ya nne ni karama za kuponya wagonjwa. Karama ya tano ni matendo ya miujiza. Kuna tofauti kati ya ishara na miujiza. Karama ya sita ni karama ya unabii. Hii ni tofauti na huduma ya kinabii. Karama ya saba ni upambanuzi wa roho, kujua kupambanua roho. Karama ya nane ni kunena kwa lugha. My God. Na karama ya tisa ni kutafsiri lugha. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni karama miongoni mwa karama tisa. Karama ni nini? What is the gift? Karama ni zawadi ambayo mme anampa mke wake. Karama ni zawadi ambayo Yesu Kristo ambaye ni bwana harusi anatupa sisi bibi harusi kuthibitisha ya kwamba anatupenda. Sababu kila mtu ambaye anapenda mchumba wake au mke wake lazima atampa zawadi. Chukua zawadi, chukua zawadi. Nakumbuka mimi wakati niko katika uchumba, mimi na mke wangu, nilikuwa namtumia zawadi. Amen. Namtumia zawadi na yeye ananitumia zawadi. Inaonyesha ya kwamba tunapendana katika uchumba wetu. Kwa hiyo na Mungu kama anavyotupenda sisi kama bibi harusi wake, anatupa zawadi. Na hizo zawadi ndo zile zinaitwa karama. Karama is a gift, ni zawadi tu ambayo tunapewa ili kuonyesha jinsi gani mme wetu anavyotupenda. Mme wetu ni nani? Ni Bwana Yesu Kristo. Siwezi kuzingilia hizi karama kwa undani sababu zinaweza zikatuchukua muda mwingi sana. Neno la hekima ni nini? Neno la hekima siyo hekima ya ubinadamu. Neno la hekima siyo kujua sana kunena kwa mithali. Neno la hekima siyo kule kuwa na hekima ya utu ya ubinadamu. Unaona mtu anakaa, ule jamaa na hekima, eh? Hapana. Au kile ukitaka kuongea unaingiza methali, unasema unajua Waswahili walisema asiyesikia la mkuu huvunjika mkuu. Ah, bana, sio hekima kama hiyo. Neno la hekima sio kusoma sana. Karama ya neno la hekima ni kuwa na uwezo wa kutatua mambo kupitia hekima ambayo ni hekima ya kiungu. Sema amen. Ni kuwa na uwezo wa kujua siri za kimbinguni na kuzitoa kupitia hekima ambayo ni hekima ya Mungu. Kujua mambo hapo hapo na kuyatatua na kuyaongea na kutoa direction ya jinsi ya kuenenda. C'est ce qu'on appelle la parole de la sagesse. Na pia neno la hekima liko katika kujua kutafsiri ndoto na maono. Ni neno la hekima. Katika Danieli 2 na utaona neno la hekima hapo la Nabii Danieli. Na katika kitabu cha Mwanzo 41 utaona pia neno la hekima hapo kwa ndugu yetu Yusufu. Kwa hiyo neno la hekima ndo hilo, la parole de la sagesse. Ndio maana lazima hizi karama tisa ziwe katika kila kusanyiko. Neno la maarifa ni kule kujua mtu Mungu, sio maarifa hii ya kusoma au sio maarifa ya kujua maandiko. Hapana. Ni karama ambayo Mungu anakupa, inakufanya kuelewa na kuambia mtu wewe ni fulani, unaitwa fulani, baba yako ni fulani. Unapata maarifa kuhusu kitu fulani ambayo Mungu anakuvuvia. Neno la hekima linatoa direction. Neno la maarifa linakupa maarifa kuhusu mtu fulani au kitu fulani, na ni Mungu ndio anakupa hayo maarifa. Karama ya imani inakufanya uamini tu neno la Mungu, imani iliyo zaidi ya imani ya kawaida. You just believe. Na hawa watu they just believe. Watu walio na karama ya hekima wanajiamini kwanza wao wenyewe, na wanaamini katika kila jambo wanalolitenda kwamba hili litafaulu, na wanaamini hilo kabisa katika roho zao. Watu walio na karama ya hekima ni washindaji sana. Watu walio na karama ya kupambanua roho, wao wanakaa, wanakuona, wanasikiliza, wanasema huyu ana roho wa Mungu au huyu ana roho wa shetani. Ni hivyo. Matendo ya miujiza, miujiza ndo ile inatendeka papo hapo. Nafikiri mnajua miujiza, haina haja ya kueleza hilo.
Unabii, karama ya unabii ndio ile inatoa future, because to prophesy is to speak forward. Hey, upambanuzi wa roho. Nimeshaongea kunena kwa lugha, sasa ndo hapo ambapo tupo. Kwa hiyo sitaki kuingilia hizo karama kwa undani, zisichukue muda mwingi sana. Nimeanza na kusema ya kwamba kunena kwa lugha ni karama. Na karama ni nini? Karama ni afisi ambayo Mungu anaweka ndani ya mwanadamu kwa ajili ya kutenda kazi kupitia mwanadamu huyo. Ndiyo karama. Ni zawadi ambayo Mungu anatupa na ni ofisi ambayo Mungu anaweka ndani yetu ili atende kazi kupitia sisi. Ndiyo karama na ndiyo huduma. Kwa hiyo kila kanisa limepewa karama 9 na huduma 5. Huduma 5 mnazifahamu. Ni katika Waefeso 4, Efesie 4:11, Waefeso 4:11. Ndio hapo kuna huduma 5. Na karama 9 ziko katika Wakorinto wa kwanza 12. Kwa hiyo hizi karama 9 na hizi huduma 5 zinafanya kazi kwa lengo moja: kujenga mwili wa Kristo, kufaidiana katika kanisa. This is the goal, this is the purpose. Sio kujionyesha, sio kuprove to the world that I can, I'm the prophet, I can prophesy. Lengo sio hilo. Lengo ni ujenge mwili wa Yesu Kristo. Lengo sio kubomoa, bali ni kujenga mwili wa Yesu Kristo. Kujenga maana yake kuna nafasi ambazo hazijajengwa. Kwa hiyo sasa Mungu anataka ajenge kupitia wewe, kupitia karama na huduma yako. Na unasikia lengo na shabaha ya huduma na karama ni kujenga, sio kubomoa. Ni kujenga, sio kubomoa. Ni kunena mazuri ya wengine, sio kunena mabaya na majina yao. Jenga mwili wa Yesu. Mwili wa Yesu sio wewe tu, wala mwili wa Yesu sio kanisa lako tu. Hizo ni akili za kitoto. Ukifika tu ya kuwaza mwili wa Yesu ni mimi tu. No, the body of Christ is so big. And God can take anyone from anywhere and bring him in his body and being born again na kumjaza roho wake. Kwa hiyo be wise, uwe na hekima, uwe na adabu pia unapoongea kuhusu watumishi wa Mungu. Haleluya. Nataka mjue kitu kingine ni kwamba karama na huduma havikufanyi kuwa Mkristo bora zaidi na wala havikuokoe. It's only just a channel that God put in you for serving his church. Tuingie sasa katika subject yetu leo ambayo ni Biblia inasema nini kuhusu kunena kwa lugha. Hii karama ya kunena kwa lugha katika siku za leo watu wanaendelea kuipotosha na kuipeleka mbali ya maandiko na kuitumia kinyume cha utaratibu. Hiyo kabisa, watu wanaendelea kuipotosha, kuipeleka mbali na maandiko na kuitumia kinyume ya utaratibu. Haswa hii na hii ya unabii. Sasa leo nataka tuongee kuhusu hii ya kunena kwa lugha, sababu tuko katika mfululizo wa mafundisho kuhusu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika mfululizo huu wa mafundisho kuhusu Roho Mtakatifu lazima tunene pia kuhusu kunena kwa lugha. Amen. Kunena kwa lugha ni neno la Mungu, lazima tunene kwa lugha, sababu tumeshaona kwamba ni karama. Ukisoma katika kitabu cha Marko 16. Marko 16. Nafungua katika jina la Yesu Kristo. Na mstari wake wa 10, Marko 16 na mstari wake wa 17. Biblia inasema hivi: na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Haleluya. Eti kwa jina la nani? La Yesu Kristo tutatoa pepo na tutasema kwa lugha mpya. Tutasema kwa lugha mpya. Kwa hiyo kusema kwa lugha mpya ni neno halali kabisa, halisi la Mungu, na lazima tunene kwa lugha mpya. Na kwa taarifa yako, nanena sana kwa lugha mpya. Myself here, I speak in tongue. Lakini sasa kwa namna ipi? Utaratibu ni upi? Biblia inasemaje? Kunena kwa lugha ni sawa, ni neno. We have to speak in tongues. But how?
Ukisoma Matendo ya Mitume 2:4, watu walinena kwa lugha. Kwa hiyo kunena kwa lugha lazima tunene kwa lugha. Ukisoma Matendo 19:6, watu walinena kwa lugha. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni maandiko, ni zawadi ya Mungu katika Agano Jipya. Ni kitu kipya ambacho Mungu ameanzisha katika Agano Jipya, kwamba we have to speak in tongue. Amen. Lakini it's not only just a speak for speaking. Kuna utaratibu. Amen. Na tukijua ya kwamba shetani anaweza akahige hizi karama. Shetani anaweza akahige hizi karama. Sasa utajuaje lugha za Mungu na lugha za shetani? Utajuaje? How shall you know the tongues of God and the tongues from the devil? Utadifferentiate namna gani kwamba huyu ananena kwa lugha kwa Mungu na huyu ananena kwa lugha za shetani? Hizi ni lugha za Mungu, hizi ni lugha za shetani. Utawezaje kuleta utofauti? Sababu za Mungu zipo na za shetani pia zipo. Mapepo yananena kwa lugha, wachawi wananena kwa lugha. Lugha zipo. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13. Oh. Inasema hivi. Wakorintho wa kwanza 13:1. Eti nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Kwa hiyo katika kunena kwa lugha unaweza ukanene kwa lugha aina mbili: lugha za wanadamu na lugha za malaika. Kwa hiyo kuna lugha za malaika. Amen. Nataka mjue ya kwamba lugha ni kweli na lugha ni halali, na sote tunaamini katika kunena kwa lugha sababu ni neno la Mungu. Lakini sasa unanenaje kwa lugha haswa katika kanisa? Haswa wapi? Katika kanisa. Utaratibu ni upi kulingana na maandiko? Na tukimaliza hili, kama pia ulinena lugha kinyume ya utaratibu, jisahihishe kuanza leo. Na wengi wametumiwa na mapepo wakifikiri ni roho wa Mungu, kumbe ni shetani. Sababu roho za manabii utii manabii. Roho za manabii utii manabii. Roho wa Mungu utii neno la Mungu. Roho wako akiwa anapinga neno ni roho wa shetani, my friend. I'm telling you the truth. Roho wako anapinga neno, sawa. Roho yoyote ikija kukwambia jambo lolote, I always talk to you about the spiritual realm. It's very vast, big, and there is no limit in the spiritual realm. You can keep moving forward kulingana na jinsi Mungu anavyotaka usonge mbele. Mapepo yapo na roho za Bwana zipo, na zote ni roho na zinachangia, zote zinaweza zikatumia mwanadamu, sababu stage ni mwanadamu tu. So the devil can use you na ukafikiri kwamba ni roho wa Mungu, na ukafanya yote unayoyafanya, miujiza ukatende, na Yesu ukamuone Yesu wako wa uongo. Hallelujah. Glory to God. Kuna utaratibu ambao Roho Mtakatifu ameweka. Watu waliponena kwa lugha mara ya kwanza, nimeshawaambia hilo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 2. Wao walinena kwa lugha na watu wengine wakasikia kwa lugha zao. Yaani wakati unanena kwa lugha miongoni mwa watu, watu lazima wasikie. Twende katika Matendo ya Mitume. Wanne, wanne, Yesu wale wanne, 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 Yesu wale wanne, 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 Yesu wale wanne, Yesu mwana wa Abechia. Matendo ya Mitume sura ya 2, naanza kwenye mstari wake wa 2. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwemo wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika. Hii ndio siku alishuka Roho Mtakatifu. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. My God, my God. Walikuwa zaidi ya 100, walikuwa 120. Wote, Biblia inasema wote.
Wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wakaanza kunena kwa lugha. Haleluya! Hey. Roho akaja, wakaanza kunena kwa lugha. Lakini namna gani sasa? Roho wa Mungu anapokuja, unapoanza kunena kwa lugha kwa Roho wa Mungu, unanenaje? Ndio hapa sasa. This is the first time. Na walikuwepo Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. This is the first day. Wananena kwa lugha, makutano wanawasikia, lakini kila mtu huku kwenye makutano wanasikia wakinena kwa lugha yake. Do you see the difference? Watu wananena kwa lugha, lakini wewe unasikia kama wananena kwa lugha yako. Wananena kwa lugha mbalimbali, lakini wewe Myahudi unasikia wananena Kiyahudi, Mwarabu anasikia wananena Kiarabu. Unaona lugha za Mungu. Lengo ni kujenga, sababu usiposikia hutajengwa. Haleluya. Wakashangaa wote wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Which means when you are speaking in tongue and I don't hear you in my own language, your tongue is not from the Holy Spirit. Your tongue may not be from the Holy Spirit, because I don't hear your voice in my own language. The Bible says, the first day they have spoken in tongues, they heard them in their mother tongue. You speak in tongue, but I hear you in my mother tongue. Unaongea kwa lugha, lakini nakusikia kama unaongea Kiswahili. Unaongea kwa lugha, lakini nakusikia kama unaongea Kibembe. Unaongea kwa lugha, lakini nakusikia kama unaongea Kijaluo. Unanena kwa lugha, lakini nakusikia kama unaongea Kisukuma. Unaongea kwa lugha, nakusikia kama unaongea Kia. Mimi ambaye ni Mrundi nakusikia ukiongea Kirundi. This is how it has been done in those days. In the first time people have spoken in tongue, this is how it happened. Sasa sikiliza lugha zetu za leo. Watu wanapoongea kwa lugha, unasikia au usikii? Mchungaji wako anapoanza ongea kwa lugha, unasikia au hausikii? Mhubiri anapoanza ongea kwa lugha, unasikia au hausikii? Sasa kama husikii, inakujenga nini? Is it from God? Ina proof gani kama inatoka kwa Bwana? Because we don't hear you, we don't understand you, we don't know what you are speaking. What does it help us? Nothing. Hallelujah. Haitusaidii chochote, sababu hatukusikia, hatukuelewi. Tutajuaje sasa kama ni ya Mungu au kama sio ya Mungu? Hatukuelewi, my friend. We don't hear you, my brother. You are speaking in tongue, but we don't hear you. And in the Bible, the first day they have spoken in tongue, watu waliwasikia. Nimefika kwenye kanisa moja Bujumbura. Sijawahi kuingia kwenye kanisa wananena kwa lugha kama lile. Yaani mchungaji anahamasisha watu wanene kwa lugha. Wewe nena, nena, nena wewe, na wewe nena, na wewe nena. No, it's not like that. It's a gift from God. Na kila karama iliyotoka kwa Mungu ni Mungu peke yake ana uwezo wa kuimanipulate. Karama ni wewe unatoka kando, Mungu anaingia kazini. You can't manipulate a gift from God. Sikiliza ishara ya kujua kama hii karama ni ya shetani au ni ya Mungu. Ni wakati yule aliye na karama anasema ana uwezo wa kuimanipulate. That is not from God. That is from the devil. Unawezaje kumanipulate karama ya Mungu wewe? It's impossible. Nimeona nabii mmoja kwenye mitandao ya kijamii anaambia watu ya kwamba munitie mtu yeyote mimi nitampambanua. Nikasema huyu anadanganya dunia. Huwezi ukasema hivyo. Ni Mungu anakufunulia mtu yeye anayetaka yeye Mungu ampambanue. In fact, sio wewe unayepambanua. It's God himself. Sasa unawezaje kusema wewe kama wewe eti mnitie mtu yeyote nitampambanua? It's not true. It's not from God. Means you have your own power that you can use. You have your own familiar spirit.
You have, I don't know which kind of demon that you use to know people's secret, but it's not the Spirit of God. So you can't manipulate the Holy Spirit. The Holy Spirit can manipulate you, but you cannot manipulate him. Amen. My God, my Lord. Utaratibu upo wa kunena kwa lugha, my friend. Huwezi fundisha watu kunena kwa lugha. No, siku ya kwanza hawakufundishwa. They just start speaking in tongues. Because it's not their willing, it's the willing of God. It's the willing of Holy Spirit. Ndo anashika ulimi na unaanza kunena kwa lugha. Amen. Twende sasa. Twende kazi. Wakorintho wa kwanza sura 14. Tutaanza hapo hapo kwenye mstari wa kwanza. Wanne, wanne, Yesu wale wanne. Wanne, wanne, Yesu wale wanne. Wanne, wanne, Yesu wale wanne. Yesu mwana wa Abecha. Wakorintho wa kwanza 14 inasema hivi: ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni. Taka sana karama za rohoni. Karama 9 ndo tunazozijua sisi. Ni hizi 9 ambazo zimeandikwa katika Biblia. Neno la hekima, neno la maarifa, imani, karama za kuponya, matendo ya miujiza, unabii, upambanuzi wa roho, kunena kwa lugha na kutafsiri lugha. Ndizo karama 9 na huduma ni 5. That is all what we know. Sawa. Sasa taka sana karama. Sababu usipopenda karama ya mchumba wako, ya mume wako, manake haumpendi. That is true. Kwa hiyo lazima upende karama wakati unapopewa karama. Na Mungu anatugawia hizo karama. Huyu hii, huyu hile, huyu hile. Ndio maana sisi hatuamini mtu mmoja kuwa na huduma 5 6. Mtu asikia mtu anajiita anasema ya kwamba mimi niko mchungaji, aposto, nabii. Ulianza kwa hizo nazo zote tatu. Hapana, Mungu anakupa kila mmoja, huyu hii, huyu hii, huyu hii, kwa lengo la kujengana. Wewe peke yako uweze ukatoshe. Nimesikia mtu mmoja anaongea anasema mimi ni nabii, mwalimu, mwinjilisti. Ah, my friend, that is not true. Unaweza ukatende kazi kama, lakini huna hiyo huduma. Sawa, sababu sote tumeitwa kuhubiri Injili. Kwa hiyo unaweza ukatende kazi kama mwinjilisti, lakini uinjilisti sio huduma yako. Lakini kwa sababu kuhubiri Injili ni agizo letu sote. Kwa hiyo we have all to preach the gospel, but you have your own ministry which God gave you. Kama we ni mchungaji, fanya kazi kama ya mchungaji. Linda kondoo za Bwana, lisha kondoo za Bwana. Petro, unanipenda? Ndiyo nakupenda. Lisha kondoo zangu. Petro, unanipenda? Ndiyo nakupenda. Chunga kondoo zangu. Petro, unanipenda? Ndiyo nakupenda. Lisha wana kondoo zangu. Do you see haya maneno matatu? Jamani, tunataka enda mbali. Turudi hapa. Turudi hapa. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Mtake karama za rohoni, lakini zaidi kutabiri. Kutabiri. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Anenaye kwa lugha hasemi na watu. Na lengo ya karama ni nini? Ni kujenga kanisa. So anenaye kwa lugha ambazo hazina tafsiri hasemi na watu, anasema mambo ya sirini rohoni mwake yeye mwenyewe. Haimaanishi hii roho sio roho ya Mungu. Usifikiri kila anayenena kwa lugha eti ana roho wa Mungu. Hapana. Anenaye kwa lugha ananena mambo ya siri rohoni mwake, roho ya ubinadamu, not the spirit of God. Rohoni mwake yeye. So it's not helpful. Wacha tuendelee na kusoma. Bali yeye ahutubie, yani yeye anayetabiri, asema na watu maneno ya kuwajenga, voila, na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubie hulijenga kanisa. Kumbuka, lengo kubwa la karama na huduma ni kujenga kanisa. Kwa hiyo unapoanza kutafsiri, unapoanza kunena kwa lugha bila tafsiri, unajijenga mwenyewe. You are selfish. Hujengi kanisa. Sikia, tusome pole pole. Ni maandiko. Bali yeye ahutubie, yeye anayetabiri, sababu anayetabiri sana tabiri kwa lugha ambayo inasikika.
Anayetabiri anatabiri kwa lugha ambayo watu wote wanaelewa, bali yeye ahutubie asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubie ulijenga kanisa. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Nataka nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, ambalo haiwezekani watu wote kunena kwa lugha, sababu Mungu anampa huyu hiki, huyu hiki. Ukija katika hiyo hiyo Wakorinto wa kwanza 12. Amen, amen. Ukija katika hiyo hiyo Wakorinto wa kwanza 12, tuanzie wapi? Basi pana tofauti za karama, 12:4. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Lengo kubwa ni kufaidiana. Unaponena kwa lugha, faidia wengine. Sawa? Lengo kubwa ni kufaidiana, sio tu kusisimka. Unapofanya unafaidia watu nini? Unapolalamika, unajitupa majini, unafaidia watu nini? What is the interest? Do you hear me? Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yeye mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizo zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akigawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye, kwa lengo la kufaidiana. Kwa hiyo mmoja anapewa lugha, mwingine tafsiri za lugha, mwingine miujiza. Kwa hiyo wote hamwezi mkapewe kimoja, mnapewa vitu tofauti. Ndio maana nimewaambia katika hii Wakorinto 14 hapa moja ambapo tumeanzia kwamba Petro anasema, Paulo anasema natamani nyote mnene kwa lugha, lakini haiwezi kaa ni nyote kunena kwa lugha, sababu kila mmoja anapewa hii, mwingine hii, mwingine hiki, mwingine kile, kwa lengo la kufaidiana. Unapofanya kitu katika kusanyiko, hakikisha unafaidia wengine, si iwe jambo kwa faida yako wewe, ina maana halina maana. Nami nataka nyote mnene kwa lugha. Narudi katika Wakorinto wa kwanza 14, hivi niko kwenye mstari wa 5. Nami nataka nyinyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubie ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Lugha zina maana isipokuwa zipate fasiri. Ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha nitawafaidia nini? Sababu lengo la karama ni kufaidia kanisa. Lengo la karama ni kufaidia nini? Kanisa. Ndio maana Mungu alishusha hii karama siku ile pale Pentecost. Ndio maana alishusha katika Matendo ya Mitume 19 mstari wa 6. Ndio maana Mungu ameiruhusu katika Marko 16:17 ili kujenga kanisa. Sasa unapoanza kunena kwa lugha na hatusikii unayoyanena, unatujenga nini? Ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha nitawafaidia nini? Isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo, au kwa njia ya elimu, au kwa njia ya hotuba, au kwa njia ya fundisho. Mpaka useme nasi kwa njia hizi, njia ya elimu, njia ya fundisho, njia ya hutuba, ndio utatufaidia. Lakini ukija kwa njia tu ya kunena kwa lugha, epa ekabarabashukara, sasa unatufaidia kitu gani? Sisi hatusikii unayoyaongea. We don't have any interest in what you are speaking. Mwisho tutakaa kimya tu, tunakusikiliza wewe. Labda unaongea na mapepo. Tunasikiliza mapepo sasa. Do you see? Hata vitu visivyo na uhai vitoapo sauti, ikiwa ni filimbi, ikiwa ni kinumbi, visipotoa sauti zilizo na tofauti, itatambulikanaje ni wimbo gani unaopigwa kwa filimbi au kwa kinumbi? Kwa maana baragumu ikitoa sauti isiyojulikana, ni nani atakayejifanya tayari kwa vita? Jamani, Paulo anatuonya lugha isiyo na tafsiri. Nena nyumbani kwako, chumbani, wewe na mke wako. Vivyo hivyo na nyinyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, neno lile linenwalo litajulikanaje?
Maana mtakuwa mkinena hewani tu. Haleluya. Hapo nimefika Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 9. Mtakuwa mkinena hewani tu, hewani bure, ambayo haifaidie kanisa chochote. Na wakati uko kanisani lazima ufaidie kanisa. Haleluya. 10. Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Basi nisipoijua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Sababu hatuelewani. Unaongea Kijapani, mimi Kijapani sikijui. Sasa tutaelewanaje? Wewe ni Mjapani, unakuja kwangu, ohai gozaimasu, konnichiwa, kombanwa, kombanwa. Sasa mimi Kijapani sikijui, sijui maana ya ohai gozaimasu ka. Sijui maana ya kombanwa, sijui maana ya konnichiwa, ohai gozaimasu ka. Sasa wewe unaniongelesha mimi Kijapani, Kijapani ambacho sikijui. Jamani, Kijapani nakiongea Kijapani, msinione hivi. Kwa hiyo utakuwa kama mjinga kwangu na mimi pia nitakuwa kama mjinga kwako. Hakuna faida hapo, hatutafaidiana kwa sababu hatuelewani. Vivyo hivyo na nyinyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Wakorintho wa kwanza 14, hapo niko mstari wa 12. Kwamba ukiwa na karama, taka kuwa nayo kwa lengo la kujenga kanisa, sio kwa lengo la kujionyesha, ni kwa lengo la kujenga kanisa. Kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha, sikia sasa. Kwa sababu hiyo, huyu ni Paulo my friend, Apostle Paul, l'apôtre Paul. Utaratibu unatolewa eti kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Anenaye kwa lugha aombe nini? Fasiri. Maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia, mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili. Kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga ataitikiaje amina baada ya kushukuru kwako akiwa haijue usemayo? Maana ni kweli wewe washukuru vema, bali yule mwingine hajengwi, na lengo ni kujengana. Naendelea kusoma Biblia jamani. Namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya nyinyi nyote, lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu nipate kuwafundisha wengine, zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha. Hacha kunena maneno 1,000 kwa lugha, nena matano ya kuwajenga watu katika kanisa. Ndio maana tukiwa kanisani kwetu sisi, ukianza lugha zako tunakaa kimya, tunasubiria kama kuna fasiri. Kama hakuna fasiri, tunakwambia frere, Mungu alikuambia nini? Tunakuita ofisini, tunasikia umenena kwa lugha, lakini hatukupata tafsiri. Je, unaweza ukatutafsirie maana ya ujumbe ule kwetu? Sababu haitusaidie chochote. Yawezekana ulipitiwa na mapepo. Oh, hapana mzee, nilinena tu. Hapana. Sasa nenda kwenye magoti, omba Mungu akupe karama ya kutafsiri, ili kwamba wakati mwingine ukinena tena kwa lugha kanisani, tafsiri itoke. Na niwaambie kitu kimoja, anayenena kwa lugha, malaika anayekufanya unene kwa lugha, listen, hana nguvu kuliko malaika aliye mimbarani kutoa neno. Nimeshangaa sana, nimeshangaa sana. Nimeona kwenye kanisa moja mtu anaanza nena kwa lugha mpaka mchungaji anakatisha mahubiri. What is that? Which kind of the church is that? Mnapatia karama thamani kuliko neno. How is that possible? Sisi kwetu wakati mhubiri anahubiri, hakuna karama inayonena kwa lugha. Zote kimya. Utanena kwa lugha baada ya mhubiri kumaliza au kabla ya mhubiri kuanza, ndio karama inanena kwa lugha. Neno lina thamani kubwa kuliko lugha zako. Kama kuna ujumbe wowote ambao Mungu atalipa kanisa, atatupa ujumbe kupitia yule mhubiri.
Sababu malaika aliye na mhubiri pale kwenye mimbara ni mkubwa kuliko huyu anayenena kwa lugha. Ndio maana anayenena kwa lugha hawezi kusimamisha mhubiri asihubiri eti tusikilize kwanza lugha. No! Huu utaratibu umetoka wapi? Huu ni utaratibu wa shetani bwana. Huwezi linganisha mhubiri mimbarani na mtu anayenena kwa lugha. Anayenena kwa lugha ni karama, ile ni huduma. Utalinganisha huduma na karama? Mambo mengine bwana yanatendeka katika makanisa mpaka unashangaa. Mhubiri anasimama tu, wa karama anaanza nena, hey kapa hey ka kira pachuka hey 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 ha ka kipa hey ka kira pacha, na watu wanakaa kimya, na mhubiri naye anakaa kimya. Mhubiri ambie ile karama, tulia. Roho za manabii utii mara, roho za manabii utii manabii. Huwezi ukawe na karama ya Mungu na ukalete disorder katika kanisa. Hapana, hapana, hiyo ni mapepo bwana. Lazima itembee katika utaratibu. Amen, amen. Amen. Naendelea hapa. Kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga ataitikiaje amina baada ya kushukuru kwako akiwa hayajui usemayo? Maana ni kweli wewe washukuru vema, bali yule mwingine hajengwi. Namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya nyinyi nyote. Lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu, nipate kuwafundisha wengine zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha. Ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu, lakini katika uovu mgeuzwe watoto wachanga, bali katika akili zenu mkawe watu wazima. Use even your brain for this. When you speak in tongue, you don't build the church. Tongue without interpretation is not true. It's not scriptural. Imeandikwa katika Torati, nitasema na watu hawa kwa watu wa lugha nyingine na kwa midomo ya wageni, wala hata hivyo hawatanisikia, asema Bwana. Bwana ananena nanyi kupitia midomo yangu, lakini hata hivyo hamsikii. Naendelea. Basi hizi lugha ni ishara, si kwao waaminio, bali kwao wasioamini. Lugha hii ndio Biblia, my friend. Lugha zimepotoshwa sana, ndio maana leo nimeamua niongee kuhusu lugha. Lugha ni ishara kwa wao wasioamini, sio kwetu sisi waaminio, my friend. Ndio maana katika siku ya kwanza, siku ya Pentecost, iliongelewa kwa wale wasioamini. Unaelewa sasa? Sio kwako wewe unayeamini, ni kwa wale wasioamini. Si ndio Biblia hii? Basi ni mimi, ni Biblia. Basi hizi lugha ni ishara, si kwao waaminio, bali kwa wao wasioamini. Lakini hutubu si kwa ajili ya wasioamini, bali ni kwa ajili ya wale waaminio. Kwa hiyo unabii ndio kwa ajili yetu sisi waaminio, lakini lugha hii kapara chuka tapara ni kwa wale wasioamini. Sasa wasioamini hawakuelewi, si watakuona wewe mjinga? Haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, hawatasema ya kwamba mna wazimu? Lakini wote wakihutubu, kisha akaingia mtu asiyeamini au mjinga, abanishwa na wote, ahukumiwa na wote. Haleluya! Siri za moyo wake huwa wazi, na hivyo atamwabudu Mungu akianguka kifudifudi na kukiri ya kuwa Mungu yu kati yenu bila shaka. Amen, amen. Nataka nisome sana. Basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja na kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri? Mambo yote yatendeke kwa kusudi la kujenga. Kama mtu akinena kwa lugha, wanane wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja na afasiri. Watu wakinena kwa lugha, zamu kwa zamu. Naona utaratibu wa Roho Mtakatifu. Kwanza lazima awepo mtafsiri. Lugha bila mtafsiri nenea kwako, sababu unajijenga mwenyewe nafsi yako, haijengi kanisa. Kwa hiyo haina haja ya kunenewa kanisani. Pili, ikiwa kanisani watu wanene kwa lugha kwa dhamu, sio huyu ananena, huyu ananena, huyu ananena, huyu ananena, huyu ananena, huyu ananena. Hapana, huo sio utaratibu wa Roho Mtakatifu. Utaratibu wa Roho Mtakatifu ndio huu hapa. Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi. Wanene wawili au watatu, si zaidi. Sasa mimi nimefika kusanyikoni ambapo watu wote wananena kwa lugha na mchungaji anahamasisha watu wanene kwa lugha, tena hazina tafsiri. Nikaona c'est ça la confusion totale. Yaani nilipofika pale nikasema ça c'est la confusion totale, ndio confusion ya hali ya juu. Watu hawasomi Biblia, Watu hawajui maandiko, wanafanya mambo ovyo ovyo bila kujali Biblia inasema nini. Et c'est ça le problème que nous avons. Sababu Wakristo hawasomi Biblia. Yaani watu wananena kwa lugha. Hey, kapa, hey. Inakuwa kama ça devient comme yani kama fieri fulani hivi. I don't know how to say it. Inakuwa kama kamtindo kengine, kama hey, hey. No, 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 no. Kuna utaratibu katika kunena kwa lugha. Utaratibu ndo huu wa Roho Mtakatifu. Lakini kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja afasiri. Wanene wawili au watatu, tena zamu kwa zamu, huyu ananena, huyu ananena, na tena zipate tafsiri. Lakini asipokuwepo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa. Wakorintho wa kwanza 14, hivi niko kwenye mstari sasa wa 28. Lakini asipokuwepo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu. Kama wakufasiri haiko, nyamaza. Kiingereza kinasema hivi: but if there be no interpreter, let him keep silence in the church. Kama unanena kwa lugha na hakuna mtafsiri, shout your mouth, keep silent. Ndio maana sisi kanisani kwetu ukianza nena kwa lugha na hakuna mtafsiri, tutakwambia keep silent. Ukianza kunena kwa lugha hii, kwa sema Bwana unanena hii abashikabara kitatira. Bwana anasema kuna watu hawatoi cha kumi na hiyo imemhuzunisha Bwana. He kapi karakura picha karati. Maana yake hawa watu hawatii neno la Bwana na wataangamizwa. He kipatira. Hii cha kumi inasaidia kwa ulinzi wa jamaa lako. Aha, unanena kwa lugha na kuna tafsiri. Good. Na haina haja mpaka uwe kama mtu ambaye akili zimechanganyikiwa. You can just speak in tongue. It's a gift of God. You can just speak it. Yes, you need to have that gift and the Holy Spirit to come to you. But kama hakuna tafsiri, keep calm. Shut your mouth, sit down. Go to speak at home. In your prayer room. Sikia mtu ana madhabahu nyumbani kwake, nena kwako. Mimi ya kwangu na nena kwangu katika nafasi yangu ya maombi. Na ninasikia furaha na jijenga. Jijenge basi mwenyewe nyumbani. Kanisani haueleweki my bro. Watu hawakusikii. Hili ndo neno. Nipe basi verse nyingine ya kupinga hii. Turudi kwenye neno. Haleluya. Lakini asipokuwepo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, asema na nafsi yake tena na Mungu. Na manabii wanene wawili au watatu, na wengine wapambanue. Manabii pia ni hivyo. Iko asema Bwana wa majeshi, ninaona wingu mbaya linakuja, tunakupambanua. Kila karama ya unabii inapambanuliwa, sio huduma. Huduma wewe ni mbali zaidi. Lakini mwingine aliyeketi akifunuliwa neno, yule wa kwanza na anyamaze. Kwa maana nyinyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe. Na roho za manabii watii manabii. Amen. Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Amen. Haleluya. Huo ndio utaratibu wa kunena kwa lugha, na hiyo ndivyo tunavyoamini kuhusu masuala ya kunena kwa lugha katika kanisa la Roho Mtakatifu. Roho za manabii uwatii manabii, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, na kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Huo ndio utaratibu. Kanisa lako ikiwa linaenda kinyume ya utaratibu, sio kanisa la watakatifu. Hiyo ni asema Bwana. Bwana wabariki katika jina la Yesu Kristo. Nafikiri mmeelewa taratibu wa kunena kwa lugha. Lazima awepo mtafsiri, na pili mnene mmoja, wawili au watatu, na awepo mtafsiri, na mnene kwa zamu, na iwe kitu cha kujenga kanisa. Ndo neno hilo. Wakatolika ndo waga wanafanya padiri akitaka kusema, alafu ananena Biblia anasema hili ndilo neno la Bwana, asante. Bwana awabariki. Hallelujah. I love you so much. May God bless you. Goodbye.